Kwenye red carpet ya Miss Central Zone tuko na mshindi wa Miss Central Zone ama Miss Kanda ya Kati kwa mwaka huu wa 2024, Sara Malik. Mambo, hongera sana kwanza, kuanzia hapo.
Poa. Asante. Asante.
Tokea wapi? Kigoma.
Yes. Kigoma.
Ulipataje nafasi ya kuja kushiriki Miss Central Zone?
Wakati nikiwa nyumbani nilikuwa nimeona tangazo la audition. Alikuwepo Halima. Yaani ile tangazo kwa kumbe alikuwa anatembea, mimi napendaga walk yake ile ya swimsuit. I've always been looking at it. Kwa hiyo nilivyoona tu ile tangazo and alikuwa na hold Miss Central Zone, kwa nikawa interested.
Halima.
Yes.
Ulivyoona tangazo kwa Halima ukasema hii hainipiti.
That walk kwenye tangazo.
Okay.
Just ikanifanya tu yani, why, kwa nini nisiende na mimi nikashiriki? Maybe I'll be somewhere ambapo yeye pia alifika. That's why nikaja kushiriki.
Elimu yako?
Mimi nimegraduate na bachelor ya accounting and finance.
Accounting and Finance.
Yes.
Ulisomea kwa Kigoma?
No, Moshi Cooperative University, Kilimanjaro.
Moko.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Kambini mlikuwa warembo 15. Uliwezaje kuwa namba moja na unahisi wenzako uliwazidi nini labda kwenye kila hatua ambayo mlikuwa mnapiga mpaka ukaibuka kidedea?
Siwezi kusema kwamba wenzangu kuna vitu nimewazidi, lakini kila mtu kuna efforts ambazo kila mtu anaput katika vitu vyake. I don't know, lakini mimi I've been giving this shindano my all. Like I've invested my each and everything, like each and every money, each and every effort ili kuhakikisha nashinda.
Maanake ulitamani ushindi, uliutaka.
Hamna mtu ambaye hataki ushindi. Kila mtu anakuja kushiriki kwa, yani for the aim of the crown. Kwa kinachotukutanisha hapa katika Miss Central Zone ilikuwa ni taji. Kwa probably yeah, na mimi pia nilikuwa nataka nishinde na nimeshinda, namshukuru.
You're on the way now to Miss Tanzania. Manake kule mnaenda kukutana na watu kutoka maeneo mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Kuna chochote ambacho tayari ulishakiandaa kama nitakwenda kukabiliana na challenge yote ambayo nitakutana nayo Miss Tanzania kwa sababu ndo kitu ambacho mimi nakipenda?
Yes, nimejiandaa, nimeshaanza kujiandaa. Cha kwanza kabisa nilikuwa nimeanza kuandaa project yangu. Maana katika urembo tunasema urembo ni heshima, lakini lazima ili uwe Miss lazima uwe na Beauty with a Purpose project. So tayari nilishaanza kuandaa project yangu, kama mnavyojua inahusu HIV AIDS. Mimi nilikuwa nasoma chuo, nimeona jinsi wanafunzi wenzangu wanavyoishi, maisha wanayoyaishi, yani sio lifestyle nzuri. So kuna vitu vizuri nawaandalia kwa ajili yao, kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya namna hiyo.
Inaonekana unafuatilia sana Halima Kopwe since day one.
Yes.
Halima alienda kushiriki Miss World na hakufanikiwa of course, yeye kama yeye kuingia kwenye zile rank ambazo watu wengi walitarajia, lakini project yake ilifanya vizuri. I think you know.
Yes. Alikuwa na project nzuri, My Blood, My Generation. Naifuatilia sana.
So project ambayo umeiandaa wewe ambayo unasema kwamba unataka kwenda nayo Miss Tanzania, do you think inaweza kukupeleka level ambazo unahitaji?
Yes, I believe so. Lakini kama itakuwa na changamoto yoyote, I have the beauty queens there. Miss World Kenya, Miss World Uganda aliingia top 8 na mnajua alishinda Beauty with a Purpose Project Africa. Halima Kopwe project yake ilifanya vizuri, aliingia top 3. So na imani kwamba wao kwa sababu wako wananiongoza, kama kutakuwa na marekebisho sehemu au kuna kitu cha kuongeza, cha kupunguza, cha kutoa, na imani watanisaidia kwenye hilo.
Umeondoka na kitita cha shilingi milioni 2 kama sikosei. Milioni 2 labda tayari ulishaipangia plan, nikipata yani kitu cha kwanza, au imekuja tu pupa?
Hapana, sikujua hata kama nitapata milioni 2, wala I never knew kama nitashinda.
Kwa hiyo inawezekana hata usiku tukakusaidia matumizi ya milioni 2.
No, ina matumizi tayari mpaka hapa. Na biashara yangu, so I'll go and invest it. Bado natakiwa kujiandaa na Miss Tanzania, so I have a lot to do.
Now umeshinda Miss Central Zone, unaelekea kuwa icon. Jamii unaahidi jamii au unawish jamii ifaidike kipi kutokana na wewe sasa kuwa tayari ndo Miss Central Zone and unaendelea mbele?
Na imani kinachotakiwa nikifanye labda ni niwe mfano mzuri katika jamii yangu, ili wasichukulie ile perception ya urembo ni uhuni. Unajua mtu akikuangalia hivi anakuwa na kuinterpret vingine. So I'll be a good leader, wategemee mazuri kutoka kwangu.
Okay, Sara, tumeona umetoa introduction video nzuri sana na umeweza kushinda. Ilikutumia muda gani kuweza kuandaa hii introduction video?
Hamwezi amini. Ile introduction nilifanya ile siku ya deadline, kwa sababu nilikuwa kwanza sina pesa. So kuna my little sister, yeye waga anakuwaga na pesa kidogo kwa ajili hizi za boom. Akaniazima and The first person to call alikuwa ni Andrew, my designer. Nikampigia nikamwambia, ka Andrew, na pesa kidogo lakini I need a video. Akanitumia idea, akaniambia pesa kidogo lakini inahitajika kiasi fulani. So akanambia ngoja nimtafute photographer, makeup na nguo nitakusaidia mimi and I'll take you to the location bure. So nahisi hata kwa ushindi wangu siwezi kusema kwamba yani nisiwe mkosefu wa fadhila bila kushukuru Luxes Designs.
Ya, mlikuwa wengi lakini wewe umebahatika kushinda. Neno moja kwa wenzako ambao hawajabahatika kushinda, labda la kuwatia moyo.
Wasikate tamaa. Hata mimi nimeshiriki mara nyingi, karibia mara tatu, lakini nilikuwa sijashinda. But this time around nimeshinda. Wasikate tamaa, waendelee kujaribu.
Na nilikuwa natamani pia kufahamu kwamba ni mazingira gani ambayo mmetumia kutengeneza ile introduction video na pia katika ilikupa hakukuwa na changamoto yoyote labda katika maandalizi hayo?
Changamoto ni ndogo ndogo, sio sema ni changamoto kubwa, ni zile ndogo ndogo ambazo zinasovika. Kwa sababu the first day nilipaka makeup tukaenda hadi kwenye sehemu ya location. Muda ulikuwa umeenda, ilikuwa tayari ishaingia usiku. Nikamwambia kwamba video haitatoka vizuri. Tukarudi. Akanambia usijali mdogo wangu Sarah, we just come tomorrow paka makeup, usafiri nitakusaidia. So kesho yake nikarudi tena asubuhi, tukapaka makeup, tukaenda tena katika eneo la location. Kwa tukashoot, akakaa mpaka saa 8 za usiku kusubiria video ikamilike. Then ndo akanitumia.
Na imeshutiwa hapa hapa Dodoma?
Hapana. That location ni mixture ya Kigoma na Dar es Salaam kama ukifuatilia. Kwa sababu by the time nilikuwa nimeenda mpaka Kigoma, nilikuwa niko kule. Kwa tukachukua some parts, nilivyorudi Dar ndo aka combine zile video ambazo nilikuwa nimechukulia kule na that place ambayo tulienda kwa ajili ya kutengenezea video.
Swali langu la mwisho kwako, nataka nikuulize swali moja ili nikuache. Nilimuuliza hili swali Halima lakini hakunipa majibu ambayo yameniridhisha. Mamisi huwa mnaolewa au muolewi? Inawezekana watu wengi wanajiuliza hili swali. Na kama wanaolewa, mnaolewa baada ya muda gani? Yani kuna wakati mnasema ah, sasa hivi mimi sitaki umisi bwana, nataka tu nitafute mwanaume.
Amna, unajua kila mtu ana mipango yake. Huwezi kusema naolewa sasa hivi, labda kuna sehemu fulani mtu anataka afikie kabla hajaingia katika ndoa, au hajajicommit kwa mtu. Kwa hiyo mamisi wanaolewa, mbona mamisi wengi tu wameolewa. Yaani naona tu Nancy Sumari yuko wapi sasa hivi?
Okay, so future husband wako natamani awe ni mtu aina gani?
Mkweli.
Kweli hao.
Just I need a
Ukimwagiza maji analeta kwa wakati, yani mkweli wa vipi?
huyo sasa tunasema huyo anakuwa sio mtu mkweli, kama nikikuwa huyo anakuwa ni yuko obedient and yani a honest man. He must be honest. Unajua ukweli ni kila kitu. Mtu akiwa ukweli hata yale mambo mengine mengine anakuwa anaepukika.
Yeah.
Just tu awe mkweli.
All the best.
Thank you.